Still in the fight against illegal brew now, in Tigania West, residents of Mbeu engaged illicit brewers in running battles and apprehended some of them. Led by area MP David Kariithi, the residents say that the operation will continue even after the end of the 4 days cited by the president. Kariithi said it was very encouraging to see that members of the public have realized the negative effects the brew has, a thing which has made them come out to assist in fighting the same. Now, Tigania West OCPD Joshua Opio said those arrested will appear in court tomorrow to answer charges of various offences.
Hii si pombe, hii ni sumu. Na hii sumu ndiyo imemaliza watu wetu, ndiyo imemaliza watoto wetu, ndiyo imemaliza familia, na tunataka kusema kwamba hii ikuwe mwanzo na mwisho ya kuwa kwamba kutakuwa na pombe kama hii katika constituency ya Chuka Igambang'ombe tena, kwa sababu ile depot kubwa sana ikuwa hapo kwa hii town ya hii ward, na ni kumaanisha tukimaliza hapa na watu wa viongozi na wananchi washirikiane, waseme hii kitu isipatikane hapa tena, vijana wetu wataanza kupata afya na wache kufukuzwa nyumbani na kina bibi na kukatwa transformer.
Ile tumemwaga ni kifo, ile kifo imeua watoto wetu, wazee nyumbani hawaonekani, watoto hawasomi, hakuna school fees, hakuna chakula, hakuna sabuni ya kuoga. Ile inapatikana na kupelekea matajiri wale wanaua watoto wetu.